Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua ameonya wananchi dhidi ya kuwachagua viongozi wanaokabiliwa na shutuma za ulanguzi wa dawa za kulevya. Alisema hayo wakati wa kampeni yake katika eneo la Vota, eneo bunge la Machakos mjini, akiongeza kusema kwamba viongozi kama hao wataharibu maisha ya vijana iwapo watachaguliwa. Gavana Mutua amesema kwamba viongozi wanafaa kuchaguliwa kwa misingi ya utendakazi wao.
Walikuwa kwa wakati mmoja, hata pengine hivi sasa wanahudumu kwa kuuza madawa ya kulevya. Wengine wamekamatwa tayari, walikamatwa miaka awali wakiuza madawa ya kulevya. Na ukiona kiongozi ambaye alikuwa anauza madawa ya kulevya anaomba kiti, unajua huyo akiingia, hiyo ndio itakuwa biashara yake namba 1, kwa sababu madawa ya kulevya yana pesa nyingi. Sisi tujichunge sana. Kama mtu anaitisha kiti, tumwangalie vizuri. Tusimweke ibilisi katika kiti kikubwa, tuletewe shida alafu tuanze kulia, uui Mungu, uui Mungu tusaidie, na ni sisi tumempigia kura. Kwa hivyo tukue gangari na tukue macho kabisa.